Asante sana Mr. Speaker. Omosh Jakababa one hour. Mada ni tano, nitaongea mada moja ya miraa peke yake na nitoe mada zangu tano. Shika. Kitu ya kwanza nataka kuuliza tu swali. Mumesema muguka ni mbaya, miraa ni mbaya. Lori ya muguka igongane na lori ya mkate, lori ya miraa igongane lori ya mkate, utakimbilia kwenda kwa gari gani?
Mkate. Mkate. Mkate.
Ajali ya miraa na mkate.
Mkate.
So tuanze kudanganyana hapa, sijui oh, miraa ni mbaya bwana. Mimi sijasikia mwenye kitu miraa imeua mtu, sijasikia. Nimesikia pombe imeua mtu, nimesikia dawa ya kulevya imeua mtu. Tuacheni kudanganyana, ati sijui miraa ni mbaya, miraa iko na bangi. Kumbafu nyinyi, tuache kupimana akili bwana.
Fanya wanajenga na wanabomoa.
We mtu moja, biashara yako ni ya miraa, unafundisha mtoto wako na miraa, mtu anakuambia ati biashara yako hakuna. Na Ruto ni mjanja, ni Meru ndio umesema, Meru ndio umesema miraa. Jaribu Kisumu usema kuna samaki. Jaribu Kisumu usema kuna samaki. Na watu wa Meru msimama gangari. Mtu hawezi kuja kwa bomu yako na kuambia kitu, yani biashara yako mtu anakuambia uache. Hao. Haji. Unawacha aje?
Vile tu wameacha wepo.
Unawacha aje? Sijui wanasema oh, ati ukikula miraa uzai. Watu wengi wanakula miraa. Oria wengi wanakula miraa. Na unapata oria moja anazaa watoto 30. Na anakula miraa kila siku. Tuanze kudanganyana bwana. Yaani mumeshindwa kumaliza bangi. Mumeshindwa kumaliza pombe. Ati mmepata ati wa Meru ni wanyonge. Mwende wa Meru. Kujeni Luo Nyanza. Museme tusiende kwa maji kutoa samaki. Mujaribu tu siku moja, siku moja tu ati hakuna omena. Mujaribu ati hakuna omena Kisumu. Mujaribu. Miraa, mimi na support miraa 100 plus 1%.
Moshi kulange miraa.
Kwa hiyo na support nakulaga miraa. Kitu ya kwanza, miraa inakuliwa na wadosi wenye wamekomaa akili.
Madrive. Wale ni wadosi. Wale wako pale.
So, asante sana, huyu sio Mkenya. Asante sana.
Wale ni wadosi.
Wache Wakenya waongee. Wacha nani Sudanese, wacha niongee then nitakupea nini uongee.
Mkenya.
Huyu hata huyu ni haya tu tukue tu sawa. Angalia sura ni Mkenya.
Wewe unakulanga miraa.
Ni Mkenya.
Wewe unakula miraa. Wewe unakula miraa.
So wacha niongee kitu iko kwa roho yangu itoke.
Ongea lakini ukulange miraa.
Asante sana Chinese. So nikimalizia Mr. Speaker, nikimalizia mambo ya muguka. Serikali ya UDA. Serikali ya UDA. Mulisema si uchawi, ni maombi. Wakikuyu wakikuja kwa barabara wakaimba, tuokera tene, tuokera tene. Si mulisema tuokera tene.
Kuleni tere. Kuleni tere.
Kama wewe ni mtu wa UDA, cheza kwa mlango yenu. Kuleni tene.
Tere si tene.
Kuleni tene yenyu. Mukasema si uchawi, ni maombi. Na sangaa hadi saa hii maombi ni mbaya. Uchawi ni tamu. Kwanza naambia William Samoei Ruto, bomoa manyumba. Ukibomoa nyumba 99% ya wenye wa nyumba ni watu wa Mount Kenya. Na Ruto ukimaliza kuja bomoa Soweto, ukitoka Soweto enda chuka hapo Country Bus. Ukitoka Country Bus, unajua hapo chini. Si unajua hapo chini. Ingia Gikomba. Gikomba yote chini. Si Ruto alisema vizuri serikali yake ni ya hustler. Kama unatoka unaishi kwa karibu na mto, Ruto alisema bottom up. Bottom up. Anakutoa kwa river Si Ruto anataka sisi wote tuende Karen.
Boma hata markiti.
Bottom up.
Hata markiti.
Juzi nimeona William Samoei ametumia 1 hour 20 million. 200. 1 hour 200 million. Mimi kama Moses Jakababa 1 hour na support William Samoei Ruto 100%. Kwa nini na support William Samoei Ruto? Ruto ni mjanja. Ruto ni mjanja. Na naambia Ruto leo, nakwambia free. William Samoei Ruto, usiamini mtu yoyote. Hata inaitwa kivuli, hata kivuli yako usiamini. Kivuli, usiamini mtu yoyote. Tuache kudanganyana hapa. So sahi, ati sahi Gachagua anajua kazi ya Ruto ni mbaya. Na naona sahi anaomba Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Muigai Kenyatta, ambia Rigathi Gachagua, ukitaka tuongee na wewe, kitu ya kwanza mbuzi zako. Kondo zako. Number 1. Ya pili, miti zenye zilikuwa zirudi hivyo hivyo. Na siombe msamaha na Kikuyu. Si alikuwa anatusi sijui Uhuru Muigai Kenyatta ni Muguruki. Si alikuwa anatusi ni mwenda wazimu.
Naombe Raila msamaha pia.
Ati sahi Ruto amepiga hesabu zake, ati amewachia Rigathi Gachagua adili na pombe. Pombe. Chang'aa, chang'aa. Na ati Gachagua pia anasema atanashika microphone. Ati mimi Rigathi Gachagua nilitoa William Ruto kwa bar.
Eti Gachagua alikuwa
Sasa mimi swali yangu ni kati ya William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua, nani alitoa mwenzake kwa bar? Na nani anakaa pombe? Tuongee tu, nani anakaa pombe? Na ninaambia Rigathi Gachagua, si ati namdharau, na kuambia tu ukweli. Hii Kenya kuna wenyewe. Kenyatta alikuwa president 14 years. Kenyatta 14 years. Uhuru Muigai Kenyatta 10 years. Kibaki 10 years. Hizo ni miaka 34. Na anaambia free, kama wewe ni Mluya uko hapa. Kama wewe ni Mkisii uko hapa. Wenye unajua utamu wa uongozi ni watu wawili peke yake. Mkale, Jaluo na Kikuyu. Kwa nini nasema hivyo? Kikuyu amekuwa president ya hii Kenya, tukaona. Mkale akakuwa president ya hii Kenya, tukaona. Raila Amolo Odinga amesimama mara 5. Asi tumeona? Si wako na haja nao? Na mimi najua 2022 mimi nilijua Honorable Raila Amolo Odinga atakuwa president ya hii Kenya. Juu Raila alikuwa na kila kitu. Raila Amolo Odinga alikuwa na president kando yake Uhuru Muigai Kenyatta. Tukasema basi raundi tunachukua. Tukasema tunachukua. Raila Amolo Odinga akakuwa na jeshi yetu. Tukasema tutachukua. Raila Amolo Odinga akakuwa na watu kama sisi. Yaani wananchi. Vitu ngapi? Tatu muhimu. President tuko nayo. Defense tuko nayo. Na sasa ona Ruto mwenye sana kuwa president ya hii Kenya. Na Wakenya sasa hivi wanalia. Ruto alikuwa na wananchi wadogo, wakulima. So alisema ni wakulima. Akakuwa na mama mboga, akakuwa na mtu wa bodaboda, akakuwa na polisi.
Moshi 2 minutes. 2 minutes.
So mimi nimejua polisi wote wenye wako Kenya bado mtateseka. Ruto akaongeza 1000. Mshahara yenyu ikaongeza 1000. Na hii 1700 ni ya Ruto, 300 ndio yako. Unalipa mshahara yako 20,000. Gachagua anachukua yake. Ruto yake. Kimani Ichung'wah yake. Pesa unabaki nayo ni 8,000. 12 ni zake. Jaribu kuongea uone. Kenya. Na bado mnasema oh, William Samoei Ruto akuwe president hadi 2032. Kenya. Sisi wote tutakufa. Tuongee tu kweli. Sasa Wakenya wanaumia. Na president anatumia pesa mingi kuenda nje. Na mwenye atalipa hiyo pesa ni wewe unaniangalia hapa. Si yeye ndiye atalipa. Inakuwaje? Na mimi nikwambia kati ya Waluya, Kama unajua wewe unatoka Western na sisi tunatoka Luo Nyanza. Tuko na cheo kubwa kwa UDA kushinda wewe mtu wa Western. Kwa nini nasema hivyo? Musalia Mudavadi yako UDA. Mmesaidika nini? Hakuna. Tumbo amepeleka tumbo yake. Wetangula ako UDA. Amepeleka ubukusu mingi huko.
1 minute.
Sisi tuko na mtu mmoja tu peke yake. Tuko na mtu mmoja tu peke yake. Eliud Owalo. Gor Mahia tunaona basi. Nyinyi watu wa Kenya mko na nini? Na tuliambiwa, muliambiwa na mkusikia, na bado hatuko kwa serikali na tunafaidika kwa Senda. Ya pili ni watu wa Central.
Omosh, huyu jamaa kuna swali. Bwana, ni swali gani unataka kuuliza Omosh?
Nilikuwa nauliza Omosh, unajua umesema Luo Nyanza na Nyanza.
Huyu usiulizie huko.
Which one? Nyanza iko na kabila ine, my friend.
Haya, nyinyi ndio mnabani mgoka sasa ona.
Acha aulize swali.
Ongea.
Swali nimekuuliza Omosh.
Angalia kamera, angalia kamera, angalia kamera.
Nimeuliza.
Acha aulize swali.
Nimekuuliza Omosh wana.
Ah, wacha kunishika. Ongea na media.
Kuna Luo Nyanza na Nyanza, sielewi vizuri. Umesema Luo.
Kuna akili mzuri. Wewe ni Mkenya.
Sema ni
Na nilisema vizuri, Muguka ni mzuri. Ona sasa Muguka kona. Sasa hiyo ni swali gani? Sasa hiyo ni swali gani jamani?
Fafanua, umesema Luo Nyanza, umesema.
Nimesema Luo Nyanza, Nyanza na nimesema huyu ni Jaluo.
Huyo ni Jaluo peke yake. Luo Nyanza, Jaluo peke yake.
Ah, huyu ni Jaluo.
Mluya.
Huyu ni Mjaluo bwana.
Luo Nyanza ni Wajaluo.
Mjaluo gani?
Huyu ni Mjaluo bwana.
Mjaluo gani?
Hakuna Kisii.
Huyu ni Mjaluo bwana. Endelea Omosh.
Hakuna Kisii hapo.
Wacha nimalizie Mr. Speaker.
Malizia 1 minute.
Nikimalizia nimeona Malala. Malala akipiga mdomo kila mahali. Oh, sijui watu wa UDA iko hivi. Malala, wewe ni mtu wa NC, wewe si mtu wa UDA. Na wewe ni others kwa UDA. Utafukuzwa. Enda pole pole. Enda pole pole. Malala utafukuzwa, enda pole pole. Wewe ni mtu wa NC, wewe si mtu wa UDA. Mwingine ya mwisho ni huyo Oscar Sudi. Na mimi nashangaa bwana, Diamond mwenye amekomaa akili. Ata anakuja ku launch bar ya class 3 dropout. Tuko Kenya gani? Diamond umeisha. Ati ametoka TZ ameingia Kenya. Mwenye ameleta Diamond Kenya ni Sudi. Na kitu nimeona kwa serikali ya William Samoei Ruto, nimeona mtu wa class 3 term 1 class 2 na mtu wa university. Yaani mtu wa class 3 term 1 anatembea kama mtu wa university. Sasa unaona venye watu Sudi anatembea, ne? Yaani mtu wa class 3 na kutembea kwake ni university.
Malizia.
Nimalizie.
Malizia, summarize.
Asante sana. Nikimalizia Mr. Speaker.
Amemaliza bwana. Amemaliza.
Siwaje tuende.
So Deno.
Ngoja, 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 ngoja.